Lakini nikirudi kwa wanafunzi wetu wapendwa wanaoenda kuhitimu na walioko hapa mashuleni, ninao ujumbe mfupi lakini muhimu sana kwenu. Elimu ni ufunguo wa maisha. Msome kwa bidii, msikilize walimu wenu, waheshimu wazazi wenu na mjitahidi kuwa watu wa nidhamu na maadili mema. Kumbukeni, hakuna jambo lisilowezekana. Mnaweza kuwa chochote mtakachokihitaji: daktari, mwalimu, injinia, rubani, hata rais. Na pia nimeona hapa kuna wanajeshi hapa, kuna hakimu, kuna maspika. Ni lazima mfanye masomo yenu kwa bidii na muweze kuwa wavumilivu ili kufikia malengo yenu. Msikate tamaa katika kupigania elimu yenu. Ukishindwa leo, jaribu tena na kesho. Ukiona mwenzako anafanya vizuri, jifunze kutoka kwake. Kumbuka, unachofanya leo kitakuamua kesho yako. Lakini pia nirudi kwa walimu ambao mnaotuwezeshea watoto wetu mpaka kufikia hapa walipofika. Nyinyi ni sehemu muhimu sana ya mafanikio ya watoto wetu katika elimu. Endeleeni kuwalea wanafunzi hawa kwa maarifa na maadili. Wazazi, tushirikiane kwa karibu na walimu ili kuhakikisha watoto wanapata malezi bora na msaada wanaohitajika kufikia ndoto zao. Niwaombe sana wazazi, tunakuwa tunawapa mzigo mkubwa walimu, kwa maana haya mafunzo wanaopata hapa shuleni yanakuwa ndio yameishia hapa, pasipo kuelewa kwamba mafunzo yanaanzia wapi? Nyumbani. Wanachokipata shuleni basi kiwe mwendelezo wapi? Nyumbani. Tusiwalee watoto kama niseme, tusiwalee watoto kama saizi kumekuwa kuna wimbi kubwa la afya ya akili, si ndio? Nadhani tunafahamu wazazi, eh? Kwa hiyo tusiwalee watoto kama vile tunaongezea afya ya akili kichwani. Unamlea mtoto akifeli hesabu anajinyonga. Unamlea mtoto akifeli katika division yake anajirusha. Hiyo yote inatokana na nini? Na kupata afya ya akili kichwani. Kwa hiyo naomba tuwalee watoto kwa kuwasikiliza, tuwalee watoto kwa kwenda kile wanachokipenda kiwe kizuri kinawajenga katika elimu yao. Lakini pia kwa kumaliza, naitakia shule hii kila la heri katika safari yake ya kutoa elimu, elimu ambayo iliyoko bora. Nawapongeza kwa kazi nzuri mnayoifanya, na kwa wanafunzi nakumbusha tena, someni kwa bidii, kuweni na nidhamu, wekeni ndoto zenu juu ili kufikia malengo katika maisha yenu. Lakini mwisho, nimeona hapa wanafunzi wakitoa tafsiri ya jina la shule SIMA-GO. Kuna S certified, kuna intention, kuna mila, availability, goal na obedience. Hili jina likiwa lina maana kubwa, wamelibeba ndani ya kichwa chao. Kwa hiyo niwaombe wazazi, wanafunzi ambao wanaenda kumaliza hapa, usiwe ndio mwisho wao. Hii ni safari moja ambayo inaenda kuanzisha safari nyingine. Kwa hiyo muwasaidie wanafunzi katika kukamilisha ndoto zao mpaka waweze kufika pale wanapohitaji. Kuna akina Mama Samia hapa, kuna akina Dr. Biteko hapa na wengineo wengineo. Nadhani tumeona rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania anapopigania na kusisitizia juu swala zima la elimu. Kwa hiyo niwapongeze sana.
Yes, kwa majina naitwa Hamisi Hassani Maulidi, ni mwalimu mkuu wa shule ya msingi SIMA-GO iliyopo ndani ya manispaa ya Songea. Ni shule ya English medium, shule ambayo inafanya vizuri sana ndani ya manispaa ya Songea na mkoa wa Ruvuma na kitaifa kwa ujumla. Leo hii tupo hapa kwenye mahafali ya 4 ya darasa la 7, lakini ni mahafali ya 9 kwa watoto wa P2 ambao wanatarajiwa kuingia darasa la kwanza mwaka ujao. Shule yetu inafanya vizuri sana kwa mchepuo wa Kiingereza. Hii ndio maana watoto wapo 653. Shule haijaanzishwa muda mrefu sana, lakini ina watoto wengi 653. Hii ni kutokana na ufanyaji vizuri sana kitaaluma. Hivyo nakaribisha sana ndugu wazazi wazidi kuwaleta watoto wao katika shule yetu. Shule yetu inafundisha vocation training pamoja na mfumo wa kawaida wa elimu. Kwa hiyo mtoto anapata elimu lakini anapata na mafunzo ya ufundi mbalimbali. Watoto wetu wanafundishwa masuala mbalimbali ikiwemo ya kilimo, masuala mengineyo ambayo yanaweza kuwasaidia pindi wanapomaliza shule. Hii utakuja kuona ndio maana hata serikali wameamua kuleta mfumo huu wa elimu ya amali ambao waandae watoto wawe na Elimu yao iwe na direct impact, yani wanapomaliza shule waweze kujiajiri wenyewe. Masuala ya kompyuta watoto wetu wako vizuri, kwa hiyo inawasaidia wanapomaliza tu darasa saba kuwa na shughuli ambazo wao wenyewe wataweza kuzifanya kutokana na elimu ambayo wameipata katika shule ya SIMA-GO. Mfumo huu wa elimu, yani nipongeze sana serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ikiongozwa na Mama Samia Suluhu Hassan. Ni mfumo mzuri tena ambao tutakiwa tuwe nao tangu miaka mingi. Yani mpaka hivi sasa watoto wetu wangekuwa wana uwezo mkubwa sana wa kuweza kujiajiri na kuweza kufanya shughuli mbalimbali ukiachana na kutegemea na ajira za serikali. Mfumo ni mzuri na ndio ambao sisi vijana wetu hapa shuleni SIMA-GO tunawapatia. Wanapata elimu ya kawaida na elimu ya amali ambayo inawawezesha wao kuweza kuwa na shughuli mbalimbali nje ya zile ambazo za kitaaluma ambazo wamezisomea hapa shuleni. Shule ya SIMA-GO inawalea watoto wetu katika mazingira mazuri, katika taaluma pamoja na nidhamu. Shule hii inajitofautisha kwa sababu kuna vipindi vya dini vimetiliwa sana mkazo. Watoto wanafundishwa vipindi vya dini ambavyo vipo kila siku. Hii inawafanya watoto wetu kuandaa kiakili na kimaadili ili waweze kukabiliana na changamoto ya ulimwengu ambao tupo nayo hivi sasa. Kwa hiyo watoto wetu wana nidhamu kubwa sana kutokana na maadili ambayo wanafundishwa hapa shuleni. Kwa hiyo hii ni tofauti kati ya shule yetu na shule nyinginezo. Hivyo nawasihi ndugu wazazi waweze kuwaleta watoto wao katika shule hii ya SIMA-GO. Na wasihi sana watoto hasa darasa la saba wanapomaliza hapa waendelee kushikilia hii elimu. Wanapomaliza darasa la saba wasome zile preform 1, waende katika shule nzuri ambazo zinaweza kuwajenga na kuwaendeleza pale ambapo sisi watu wa SIMA-GO tutakuwa tumeishia, wapate maadili mazuri lakini na taaluma iliyo bora. Hivyo ndugu wazazi sasa waangalie zile shule ambazo ni nzuri za kuweza kuwapeleka watoto wetu, ikiwezekana wa consult na sisi tuweze kuwashauri shule gani ni nzuri ambazo wanatakiwa waende kuendelea na elimu ile ya sekondari.
Kwa majina naitwa Bruka Dizeno Komba, ni mwalimu wa taaluma katika shule ya awali na msingi SIMA-GO. Taaluma inayotolewa hapa ni wa kiwango cha juu sana, ikizingatia vigezo vikubwa vitatu: kusoma, kuandika na kuhesabu. Lakini pia tunazingatia masuala mazima ya nidhamu na pia kuwafundisha watoto uadilifu ambao pia ni nguzo kubwa katika mafanikio ya taaluma yetu. Swala la maadili tunalifundisha darasani katika somo la uraia na maadili. Lakini pia tumekuwa tukiwaweka watoto wetu karibu sana na imani ya dini. Hapa shuleni pana walimu mbalimbali wa dini, nao wamekuwa pia ni nguzo kubwa katika kufanikisha swala la maadili hapa shuleni.
Ndugu mgeni rasmi, shule yetu imepata mafanikio kadhaa kama ifuatavyo. Tumefanikiwa kupanda daraja la ufaulu kwa wanafunzi wa darasa la saba kutoka wastani wa 237 daraja B kwa mwaka 2021 na shule kufika nafasi ya pili kiwilaya kati ya shule 24 na nafasi ya sita kimkoa kati ya shule 306 na kitaifa kushika nafasi ya 249 kati ya shule 5664. Kwa mwaka 2022 shule yetu imefanikiwa kupata wastani wa 251 ambapo ni daraja A. Kwa mwaka 2023 shule yetu ilifanikiwa kupata wastani wa 238.37 sawa na daraja B, ambapo wahitimu walikuwa 27 na waliofanikiwa kupata daraja A walikuwa ni 13 na waliopata daraja B walikuwa ni 14. Mwaka jana 2024 shule yetu ilipata wastani wa 247 sawa na daraja A, na wote wamechaguliwa shule mbalimbali za sekondari na wanafanya vizuri sana katika shule hizo.
Kwa majina naitwa Olga Kistandus Chikao, nasoma katika shule ya msingi SIMA-GO Pre and Primary School. Shuleni kwetu hapa kuna masomo ya kawaida na yale ambayo hutuhusisha sisi kwenye vitu mbalimbali au vilimo mbalimbali, kwa mfano vilimo, ufugaji, kazi za mikono na vitu vingine mbalimbali. Pia nategemea nikiwa mkubwa niweze kujiajiri mwenyewe au niweze kupata kazi nzuri ambayo itanifanya wazazi wangu na hata ndugu zangu waweze kufurahia.
Kwa majina naitwa Gregory Moses Malibiche, ni muhitimu wa darasa la saba. Elimu ninayoipata hapa ni elimu nzuri sana ambayo inatusaidia katika maisha yetu. Kuna elimu mbalimbali katika jamii, kuna elimu ya kazi za mikono na elimu ya darasani. Sisi katika shule yetu tunapata elimu zote mbili, ya mikono, kazi za mikono na ya darasani, ambayo inatusaidia kufanikisha na kujua vitu mbalimbali ambavyo ni rahisi kuvifanya na vinavyoweza kutupatia kipato katika nyumba zetu au shuleni hapa.